Mtazamaji wa Lokoma TV, haya ni maeneo ya Bandari Salama, bandari ya Tanzania, bandari ya Dar es Salaam kuelekea Zanzibar, Tanzania bara. Hapa tulipo sisi tunao magwiji wawili hapa, ninaye bondia Ibra Classic King Mawe huyu hapa ambaye Januari hii ya mwaka huu ametoka kuweka historia kubwa sana katika jiji la Tanga, lakini pia ninaye Master. Hawa ndio nakuja kuzungumza nao hasa kuelekea future ya career ya ngumi ya Ibra Classic. Bwana Ibra, vipi?
Ibra mambo poa.
Bwana, tuna bahati kubwa sana tumekutana na wewe hapa bandari ukiwa unajiandaa kuvuka mai kuelekea zako upande wa pili wa Tanzania, manake visiwani Zanzibar. Kikubwa kilichonileta hapa ni kutaka kuzungumza mchezo wa ngumi ambao wewe ni upo katika hilo eneo. Tumeona Simon ameanguka kwenye mikono yako, lakini Pina alikufa Mexico almanusura ache uhai wake hapa Tanzania. Ni nini ambacho kinafuata sasa kwa wadau na wapenzi wa Ibra Classic Tanzania na dunia nzima? Karibu tuzungumze.
Nachoomba kwamba wapenzi wa ngumi, wapenzi wa masumbwi katika nchini Tanzania, kwamba mashabiki zangu kwa ujumla, kwamba kae tayari kwamba nimetoka kumaliza kazi mwezi wa kwanza na sasa hivi tena wasubiri tena mwezi wa 4 tarehe 15 na kibarua kizito tena chengine. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa burudani tu upande wa Ibra Class. Kwa hiyo katika uongozi wangu tukiwepo na Master Kinyogoli Gym na Kapteni Ugwa na Dullah Mbabe, kwa hiyo tuko pamoja kabisa. Kwa hiyo tunajinoa, tuko kambi tunajinoa, ni madi kufanya nini? Kurekebisha tabia ambazo watu wanakuja kusema watakuja kushinda Tanzania kile rahisi, hapana. Yaani wasahau kabisa swala hilo yani.
Mwezi wa 4 kimataifa anakuja mtu hapa, wewe unatoka ama tunapiga wenyewe ndani kwa ndani?
Kimataifa hapa ndio tushamaliza. Kwa hiyo tunasema tunapiga kimataifa yani. Taifa na taifa ya
Nani anakuja au siri za kambi?
Ni bondia itajulikana kwa sababu sasa bado yuko kwenye yetu, iko secret kidogo. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tutatangazia waandishi habari, mtajua na Tanzania pia na mashabiki zangu vile kwa ujumla watajua anakuja ni nani.
Nilipata kuzungumza na mtaalamu mmoja wa masuala ya ngumi anaishi nchini Kenya. Alitazama pambano lako la Tanga. Akanambia huyu bondia Mtanzania ni kipaji kikubwa sana, potential kubwa sana ambayo mnayo wa Tanzania. Lakini akanambia mimi kuna vitu natamani nimwambie lakini naweza nisimfikie. Akanipa mimi nikufikishie wewe. Akasema alivyotazama pambano la Tanga lile kwenye eneo la stamina alisema hakuridhishwa sana na ulivyokuwa wewe. Kuna miterezo ya hapa na pale, alisema japokuwa kama carpet ya uwanja yenyewe ilikuwa inachangia, lakini hakupenda ambavyo ulikuwa unapambana eneo. Akasema hebu mwambie ile eneo alitilie mkazo. Kama hivyo basi ongeza hata walimu wake kwa mapambano mengine leo bora zaidi. Lakini pia akasema kuna focus. Focus ni kwamba ukishamchana mtu hapa basi kila raundi zinazofuata wewe piga hapa hapa ili pambano liishe. Akasema kuna muda ulishamshinda kabisa Simon, lakini ukawa kama kuna maeneo unamwacha ambayo ulishaanza kumpa ugumu. Akaniambia natamani ningekuwa naweza kumwambia Ibra kwa sababu ni bondia potential, mfikishie haya. Baba, na mimi nakufikishia kama ilivyo kutoka nchini Kenya.
Hilo kweli ni sahihi, lakini sometimes lazima ucheze na akili ya mtu. Ujue muda wote ukitaka kusema nipige sehemu fulani sehemu fulani, kwa mtu anaweza kuweka kama mtego vile alafu ukashangaa unapigwa wewe. Kwa hiyo sometimes unakuwa unampiga lakini unakuwa unaangalia na yeye yuko vipi yani. Kwa sababu ukiwa ukisema ulenga sehemu fulani mtu anakuwa yuko makini na pale pale kwamba kupalinda. Kwa hiyo sometimes lazima kidogo mchanganyie changanyie, ndio maana unaona mpaka raundi ya 8 mtu kashindwa kuendelea nikampiga knockout. Kwa hiyo lakini mimi kwa mitego yangu na hiyo stamina na hiyo nashukuru kwamba ni mashabiki wanaona, lakini nitaifanyia kazi kwa itakuwa vizuri mechi inayokuja.
Mimi napenda soka, napenda ngumi. Ukiniambia nitaje mchezaji wangu bora anayejivutia ambaye ananivutia sana nitamtaja Lionel Messi wa Argentina. Ngumi mwaka 2022 zimepita, 2023. Ni mabondia gani ambao kwa mwaka jana ulisema da huyu huyu na huyu amefanya vizuri kwa ajili kwa mustakabali wa nchi yetu, sio kwa ajili ya kupambana na wewe, ila kwa namna ulivyowaona wamekuwa na mwaka ambao kidogo unaonekana hawa wamefanya vizuri. Ni bondia gani na bondia gani watatu tu
Wa nchi au wa nchi?
wa nchi hii, ngoma nyumbani?
Mabondia ni wengi. Ya kuna Dullah Mbabe, kuna Twaha Kiduku, na vile kuna Selemani Kidunda, au wote hao wamefanya vizuri.
Ndio.
Na bondia wapo wengi, sio hao tu, ni wengi wamefanya vizuri.
Swali ni li wapi kuna ukweli wote wanaosema kwamba Mandonga kaja kuchangamsha ngumi ingawa sio bondia package sana? Kuna namna ambavyo kuna ukweli au ni maneno tu ya mitandaoni huko Instagram?
Mandonga wala mwenyewe bondia, Mandonga ni bondia, sio kaenda Kenya akashinda. Kwa hiyo ni bondia mzuri, sio kwamba haja kuchangamsha ngumi, ni bondia mzuri ambaye ana vionjo vionjo. Unajua kila kitu sometimes inakuwa hata kama ukiwa mwana mchezo wa kitu chochote kile lazima kidogo una vionjonjo. Tunaweza kuona kama hata mpira kidogo analeta vinjonjo kidogo, yani labda kwenye mpira uwanjani analeta vinjonjo. Kwa hiyo Mandonga naye ni bondia mzuri, ni bondia, na ndio maana hata akienda Kenya akaenda kashinda, na hapa pia anapiga watu vizuri. Akacheza na Mbelwa, akacheza na bondia wengi akawapiga. Kwa hiyo ni bondia mzuri. Yaani kwamba sometimes ile manjonjo yake ni manjonjo tu kwamba ya kufurahisha mashabiki wake, lakini ni bondia mzuri na analeta challenge nzuri, na vile vile ni mpaka kaenda Kenya akashinda, ujue ni bondia kwa sababu kaenda nchi nyingine kaja akaleta ubingwa nyumbani. Nzuri sana. Ni bondia mzuri yani.
Bwana Master, namaliza na wewe ili muwai usafiri. Bwana Ibra Classic, mapambano nimeangalia kwenye mitandao huko 34 akiwa ameshinda 28, lakini kuna 6 pale na mambo mengineyo. Mkiwa naye uko uwanja wa mazoezi, Classic ni bondia wa aina gani hasa ikiwa anaelekea kwenye mapambano fulani?
Kwanza napenda kusema kwamba Class anazingatia mazoezi. Umeona? Kile ambacho anachokiambiwa kwamba fanya hivi, fanya hivi, basi anatekeleza jinsi anavyotakiwa akafanye. Ndio maana Class ukimkuta jinsi katika ulingo jinsi anavyocheza ni vile ambacho anachokifanyisha katika mazoezi. Umeona? Kile anachofanyishwa katika mazoezi ndio anachokifanya hivyo kwenye ulingo.
Nyota tatu huyu.
Naam, na sitazidi kuwa sio tatu tu, sitazidi hapo.
Kabisa.
Kabisa yani, hapo ondoa shaka yani, umeona? Kwa jinsi ambavyo training anaoipata Class, yani kila atakayekuja na anapigwa tu.
Zanzibar tunakwenda kumweka kambi na mambo yetu mengine au kambi tu au mambo mengine tu?
Tunaenda kikambi zaidi, umeona, ili tunajiandaa na pambano ambalo la mwezi wa 4 tarehe 15.
Bwana, mimi niseme kwa kapteni asante sana kwa muda mlionipatia, japokuwa ni mdogo lakini tumeongea mambo makubwa. Bwana Ibra Classic, nikutakie safari njema na maandalizi mema na usiwaangushe Watanzania.
Hilo halina shaka. Yaani wakae mkao kula muda wote, yani kazi kazi. Unajua tulali ndio maisha yetu, ndio kazi yetu, hatuna kazi. Kazi ni ngumu, kwa hiyo lazima tufanye tuwe makini zaidi zaidi mradi kujilinda na maisha yetu yaendelee vizuri.
Bwana, huyu ni Ibra Classic King Mawe mwenyewe, bondia ambaye ameweka rekodi ya kutisha. Mwaka jana alimanusura Mexico Pina aache mauti hapa, lakini kama sio Pendo Njau kumuokoa labda tungesikia mengine. Ni bondia ambaye ana tamaa ya kufikia mafanikio, ana nyota tatu, mapambano 34, 28 akiwa amefanya vizuri zaidi, lakini na hapa ipo safarini kuvuka mai kuelekea Zanzibar kwenda kujiweka sawa. Mwezi wa 4 ana shughuli nyingine Dar es Salaam ama wapi?
Hapa Dar es Salaam Ubungo Plaza tarehe 15 mwezi wa 4.
Ubungo tarehe 15, Tarehe 15 mwezi wa Pasaka.
Tarehe 15 mwezi wa 4.
Ibra tena na Mawe tena. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, ngumi jiwe.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.